The Lion, in short wananiita Heart. Chenye nataka niseme ni hivi. Mimi unajua huwezi kuwa ndani ya nyumba na unarushia hiyo nyumba mawe. Ukiangalia Muturi amekuwa ndani ya serikali na yeye ndo amekuwa akikosoa serikali. Muturi akakuja akasema ati mtoto wake alikuwa amekidnapiwa 7 months ago. Na huyu Muturi alikuwa tu ndani ya serikali. In another word, ye ana fight serikali na ako ndani ya serikali. Mimi nasema big congratulation Muturi kutolewa ndani ya serikali. Wacha aende akapayuke huko nje, aende akapayuke huko nje, na serikali ni mkono mrefu, na tutadili na wewe Muturi kama vile tumedili na Gachagua, na hiyo ndo kitu yenye iko saa hii. Serikali haitachezewa kwa sababu Muturi amekuwa ako ndani ya serikali kwa sababu yeye ndo chairparty wa nini wa DP.
Aden Duale is business. To te obed minister mar health. Wadwa tuke.
Sasa yeye alikuwa ameshajua hii party ndo wanataka asaidie nayo Gachagua, lakini imegonga ukuta.
Wakuwe man. A businessman tero bedo nini? Minister mar health. Wadwa
Nikitoka hapo nasema hivi, mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua
Bwana, kelele kelele bwana, tuko kwa bunge.
Niko tu na concern.
yeye ndo mmoja ambaye alisema ati
Point of concern. Chukua point of concern from
Mimi yangu ni mbunge anasema kwamba JB Muturi ametolewa na yeye ni mtu wa serikali. Si aulize Aden Duale ambayo hajasomea hata mambo ya matibabu, is a businessman. Nimejaribu kuangalia career yake ya elimu, si aongelee yao ongelee bila jinsi ataenda kukufa kwa sababu hana knowledge ya health, lakini ni minister wa health. Hiyo ndio kitu ambayo unafaa kuzungumzia. Mwenye ameenda nyumbani ameenda nyumbani,
okay, wacha nikujibu ile kitu yenye iko.
usinijibu, angalia maisha yako.
Mimi nasema hivi Muturi ndo anaongelewa, unaona, na mimi nasema Muturi yeye aende kwa sababu yeye ndo mmoja ambaye alikuwa anapinga serikali, na mimi sitaki kuendelea na mambo mingi. Kwa hivyo ile kitu mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua yeye ndo mmoja alikuwa ametishia Ruto ambaye ndo rais wa taifa la Kenya, akasema asiwahi kanyaga Meru. Ninakumbuka huyu Kawira Mwangaza ambaye ndo alikuwa gavana wa Meru alisimama kidete na akasema rais apatiwe heshima, anafaa azuru kila kaunti.
Iparo notimo kamano nang'o? Ting'e ni Dr.
Na leo hii nimeona katika gazeti la leo Gachagua ametia amri.
Odhi dok.
Gachagua anasema sahii Rais Ruto anaruhusiwa kuzuru eneo la Mlima Kenya.
Odhi dok. Odhi dok last
Ile kitu ilitendeka Sunday, na mimi ninasema big congratulation kwa vijana wa pale Nyeri kwenda kumzuilia Gachagua kanisani, na hii ndio imefanya sasa Gachagua aone kweli hana chake.
Baba, jopiny obuogo, obuonji be. Ji mang'eny
Gachagua hana ground, hana ground.
But jogi obuoga, jogi ineno last last one year ma Ruto biro ni, ing'e ni kia development
Sahii sasa Gachagua anaenda kufanya siasa ya kijiji, yeye ni mzee wa kijiji, na hiyo ndo siasa anaenda kufanya. Kwa hivyo mi nafurahia sana Mheshimiwa Rais Ruto, yeye ni kama jiwe, huwezi mtisha.
Mano notimo nang'o sama nong'ang'ane Ruto to is not a good person.
Na kwa sababu Gachagua ameona Ruto anaenda mlima, ndo kwa maana ameingiza baridi.
Weuru right.
Mimi nilisema hapa Jacaranda, nikasema Mheshimiwa Rais Ruto anaweza enda aongee hata nje ya boma ya Gachagua na hakuna chenye atafanya, kwa sababu rais yeye ako hapo kikatiba na anaruhusiwa kutembea 47 counties.
Oti, na kuna kulichokoza na kuwekelea Sunday. Kwanza ni wa Gor Mahia. Na mimi ni FC.
Mimi nafurahia sana Mheshimiwa Rais Ruto, na endelea na hiyo roho, wasikutishe, fanya kazi, zunguka, waache kukutishatisha hapa. Wanakutisha na 2027 unarudi 10 bila break, na hakuna mwenye atatoa Ruto.
We, dakika 3 imeisha. 3 minutes imeisha.
Kama Ruto yeye aliingia akiwa kwa msitu, nani atamtoa hapo?
Kwani timekeeper ako?
Kwa hivyo mi nasema Mheshimiwa Ruto, congratulations, zunguka mlima na uzunguke kaunti zote. Thank you.